Ni vizuri sana kumwogopa Mungu. Ukifanya chochote unafanya uwe unamuogopa Mungu. Kitendo chochote unafanya kisiwe cha kukasirisha Mungu. Hata ikiwa mmekosana na watu, chunga laini yako na Mungu. Ni kwa sababu mkikosana na Mungu, Mungu anaweza kukufanyia kitu mwishowe ushangae na vile uko na nguvu, na vile uko na mapesa, na vile yani unajisikia umelindwa na maaskari. Lakini jua kitu kizuri ni kumuogopa Mungu. Mahali popote unaenda, we ndani ya moyo wako muogope Mungu. Hata ukiwa na nguvu namna gani, jua Mungu hajui hiyo, Mungu hajui hiyo, na hajui hiyo pesa, hajui hiyo nguvu uko naye. Ni kwa sababu akiamua kuja kwako anakuja mara moja. Nakwambia kuna mtu alikuwa anaitwa Nebukadneza, alikuwa mkubwa wa nchi na alikuwa analinga sana, alikuwa na maringo, akiambiwa na watu unaona analinga sana. Naye Mungu siku moja akamwambia, ninajua wewe ni mkubwa, lakini huwezi kuwa mkubwa kuniliko. Naye Mungu akamwambia, kile utafanya, utawasha hiyo kiti chako, uende kwa kichaka, ukakule nyasi miaka 7. Miaka 7 ikisha, utakuja ukalie kiti chako. Na hivyo ndivyo kulifanyika. Alienda miaka 7 akakula nyasi, na hakuna mtu alikalia hiyo kiti chake. Alikuta kikiwa salama na akaendelea na uongozi wake. Mpaka kutoka hapo akajua Mungu ni Mungu. Ningeuliza wanasiasa wetu mahali popote muko, mkifanya chochote mnafanya, mumuogope Mungu, mujue Mungu ako na nguvu. Mungu anaweza kuingilia maisha yako ibadilike. Ikiwa huyu anaitwa Nebukadneza, maisha yake ibadilika na akaenda akakula nyasi miaka 7 na akaambiwa hiyo kiti utakikuta kikiwa wazi. Si utaona Mungu anafaa kuogopwa na kupewa heshima. Ukiongea vile unaongea, ongea ukiwa mnyenyekevu, ongelesha watu wa Mungu ukiwa umenyenyekea, wananchi waongeleshe vizuri. Wacha kujipiga kifua, ni kwa sababu mwishowe ujue kuko na Mungu ambaye anaweza chukua hatua ambaye hakuna mtu anaweza badilisha. Ninawaomba sana viongozi wa nchi yetu, mkuwe mkiogopa Mungu. Mkiona hapo tutakosana na Mungu, mnaachana na maneno mengi, mnaacha kuongea kwingi, mnasema kwa vile ninamuogopa Mungu, mi sitaongea hiyo maneno ninaongea, sitatusi mwingine, sitasema mwingine ni mjinga, sitasema huyu ako hivi. Ni kwa sababu ninamuogopa Mungu. Mungu si wa mchezo, na kwa sababu watu wote waliumbwa na Mungu, hata wao wapatie heshima. Ukiongelesha wananchi, waongeleshe kwa heshima. Wacha kuwaongelesha ni kama maumbwa, wacha kuwaongelesha ni kama wote ni wajinga. Wataenda kupiga magoti, wakishindwa na wewe watapiga magoti, na wakimuita Mungu huko mbinguni, ni lazima awatetee na ni lazima awapiganie, na wajua akiwa anawapigania wewe atadhuru maisha yako. Utakuta siku moja ukiangalia ile utajiri ulikuwa nao, ile nguvu ulikuwa nayo na imeenda, unaona watu hata hawana haja na wewe, ni kwa sababu umefilisika, nguo ni matabara, hutembei na ile gari ulikuwa ukitembea nayo. Mpendwa, hizi nguvu za ulimwengu huu huwa zinafika kikomo. Kile kizuri, wewe kuwa na heshima na watu wa Mungu, kuwa na heshima na watu wale wengine. Ukiongea kile unaongea, jua huu ukubwa siku moja utaisha, na urudi kwa hawa wananchi, uwe mtu wa kawaida, uwe mtu wa kwenda shamba kikawaida, mnakutana huko kwa kijiji kikawaida. Ni kwa sababu hiyo ni kawaida, ni kawaida ya mwanadamu. Kwa hivyo chochote unafanya, kuwa mtu wa kunyenyekea. Mi najua mtu akiwa na mapesa Akiwa anakaa vizuri, ikiwa kuna watu wanamwangalia, anaangaliwa kama mtoto, huwa anasahau. Lakini ninawaomba msiwe mkisahau, ni kwa sababu mwishowe Mungu atawachukulia hatua. Mungu atachukua, ikiwa ni pesa ulichukua ya wananchi, ataichukua na airudishie wananchi. Mpendwa, kuwa unaogopa Mungu. Yule Mungu ambaye huwa anaombwa na hawa watu wadogo unawaona, si Mungu wa mchezo, anaweza kukuchukulia hatua kama vile alichukulia Nebukadneza na maisha ikaharibika. Mimi nawasihi, ninawaomba nikiwa nimenyenyekea. Yoyote, yani hata ikiwa ni MCA, ikiwa ni MP, ikiwa ni mkubwa yeyote, tafadhali kuwa umenyenyekea, na kunyenyekea huko kutakuletea mambo mazuri. Utarudi kwa hao watu, muongee vizuri na wao, mkae na wao vizuri, lakini ikiwa saa hii ni kuwaligia unawaligia, nao watakuwa wakikuangalia kama sanamu au picha, hawakujui. Mpendwa, yani hakuna hasara utaenda ukiongelesha watu vizuri, watu wa Mungu vizuri. Hawa watu unawaona ndio walikuchagua. Hawa watu unawaona ndio waliamka asubuhi wakakuchagua. Na wakati wa kuingia huko, ukaanza kuringa, ukaanza kuwatusi, si vizuri. Muogope Mungu. Unaweza kukosa kuogopa mwanadamu yeyote, lakini ndani ya moyo wako muogope Mungu, ni kwa sababu mwishowe Mungu ndiye alikupatia hiyo moyo, Mungu ndiye aliongelesha hawa watu wakakuchagua, ukaenda ukapata hiyo cheo, lakini baada ya kuingia hapo huwa umepandisha kioo. Mtu akitaka kuongea na wewe, umepandisha kioo, umeweka ikawa black, hakuna mtu anaweza ongelesha wewe. Na ikiwa kwa bahati mkutane na yeye, utakuta askari nao wanapiga mtu kwa sababu hukumbuki kuna wakati ulikuwa ukitafuta hiyo kiti, ulikuwa ukitembea kivyako, ulikuwa ukiingia kwa matatu, zile watu walikuwa wakiingia, unawaongelesha ukiwa unanyenyekea. Ni nini imebadilika? Hakuna kitu kimebadilika. Kile kimebadilika ni kule unakaa, ni ile gari unaenda naye, lakini mwili ni ule ule tu. Kama wewe ni Kamau, Kamau ule tu. Kwa hivyo, we nyenyekea tu, nyenyekea, ongea na watu vizuri. Ongea na watu vizuri. Na kuna watu hapo mbeleni walikuwa wakiongelesha watu vizuri. Yaani akikukuta hata unashindwa kama ni minister, unashindwa kama ni MP, lakini anakuongelesha vizuri, na wao ni wao waliacha kazi kwa kupenda au kuaga dunia. Kwa hivyo, mpendwa, na kuna wengine walidhuru wale wengine, na wao walikufa kifo kibaya, walizikwa kama mbwa, ni kwa sababu ya kuwa na madharau na watu. Mpendwa, jua kitu kimoja, Mungu ni mzuri ukinyenyekea kwake, watu ni wazuri ukinyenyekea, na watazidi kukupenda, wataendelea kukuchagua kwa hiyo kiti, ni kwa sababu wewe ni mnyenyekevu, wewe huongei maneno ya kutusi watu, huongei maneno ya kulaani watu, unaongelesha watu vizuri, nao mwishowe watakurudishia hiyo kiti, wewe pengine ndio utashuka au utoke dunia hii. Kwa hivyo ninawasihi wakubwa, wanasiasa wote, kuwa watu wanyenyekevu, na nyinyi mtakula zile zimeiva, mtaendelea kufurahia haya maisha. Barikiweni sana mkibadilisha mienendo yenu, naye Mungu atawabariki. Asanteni.